Nyota fake.
Nyota bandia.
Nyota fake.
Ndio mimi hapa. Vipi bado hujamaliza tu?
Hapa bado kidogo, unajua ya mambo yanahitaji subira. Mambo yanakuwa kalila kalila.
Fundi. Habari yako fundi?
Ada bibie. Karibu tupo.
Asante kaka, habari yako?
Bomba tu fresh ndani.
Vipi nguo yangu tayari?
Bibie, ile nguo yako ndo nilitaka niifanze kidogo, nishaisambaza.
Yaani hamwishiwagi sababu nyie jamani.
Kuwa na subira. Subira ni nzuri bwana. Unajua jana nilienda msibani, ujirani mwema.
Na hamwishiwagi sababu nyie, hamwishiwagi sababu.
Hapana.
Karibu
Mbali nasikia sijui hatari. Kuna maji hapa.
Maji yapo, maji yapo. Pita tu unywe hapa.
Haya.
Vitu hivyo.
Vitu vyako hivi.
Maji yapo.
Vitu vyako hivi.
Ala.
Unasikia hicho kitu kinakuhusu hicho.
Kitu.
Usikifumbie macho, zungumza tu.
Sasa dada, maji bado tu. Zahma. Vile vitu vya Coke Studio ndio vimeanza kuwa
Ameachia mambo ya oxygen.
Sasa nyinyi kinawachekesha nini?
Dada umejamba.
Kwani kupumua si kawaida?
Hapo anaona uwe na ustaarabu.
Ustaarabu huo vipi labda kwa mfano? Nijibane bane kisa ni?
Sasa ndo mbele ya watu. Kadada kazuri lakini breki hakana.
Anaposema huyu bwana Nyota, breki hamna yani.
Hana breki, maana angekuwa na breki asingeachia vitu hapa.
Unajua ustaarabu ni kitu cha bure sana.
Sasa wewe unajifanya unaongea sana. Malizia nguo yangu nikirudi nikute.
Jana usiku ulikula urojo, ulikula maharage?
Utajua mwenyewe.
Kama ulikula maharage tujue.
Yaani vitu vizuri havikosi kasoro. Urabonye? No.
Bwana Nyota huyu ukiishi naye ndani huyu. Haki ya Mungu nakwambia inakuwa barabu lu. Chumba chote yani kina yani sijui kama vile maiviza vile.
Kweli kitu kizuri hakikosi kasoro.
Watu muone mtoto mzuri hivyo lakini humu harufu yake ni hatari. Chumba kizima.
Kitu kizuri hakikosi kasoro.
Wewe mwana unavyoenda hivi.
Na kanaachia oxygen.
Wewe muone tu hapo.
Kameforomoa.